Serikali itachukua hatua ya kuanza kutoa posho ya nauli ya shilingi 50,000 kwa watumishi wote wanaostahiki kulipwa posho hiyo. Jumla ya shilingi bilioni 34 zimetengwa na serikali kwa ajili ya posho ya nauli katika mwaka ujao wa fedha. Aidha, serikali imedhamiria kuhakikisha inaongeza fedha kwa ajili ya posho ya likizo. Jumla ya shilingi bilioni 2.5 zimetengwa na serikali kwa ajili ya posho ya likizo katika bajeti ya mwaka mpya wa fedha wa 2024/25. Ndugu wafanyakazi na ndugu wananchi, ni dhahiri kuwa serikali yenu inaendelea kutoa maslahi na kuimarisha mazingira ya kazi kwa lengo la kuleta ufanisi na maendeleo ya nchi yetu. Aidha, serikali haitosita kuzitatua changamoto za wafanyakazi kwa kadri ya uwezo wake ili kulinda hadhi na heshima ya wafanyakazi. Hii itasaidia kuzitatua changamoto hizi kwa haraka zaidi. Kila miezi mitatu kuna baadhi ya changamoto tutakuwa zimefuta. Tunapokutana kwenye Mei Mosi tuwe tumekamilisha, isiwe tena ni maombi, iwe ni kutoa taarifa ya utekelezaji. Nadhani tukifanya hivi tutakwenda vizuri zaidi. Ninachoweza kusema ni kwamba serikali tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, kuondoa changamoto zenu, kuhakikisha kwamba tunatoa maslahi mazuri na tunajenga mazingira bora ya kufanyia kazi. Ni matumaini yangu kwamba na nyinyi wafanyakazi mtakuwa tayari kujituma sana ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, lakini tuweze kuukuza uchumi wa nchi yetu ambao